Anointed. To Cyrus, whose right hand I have held to subdue nations before him, and loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. Hiyo ni verse 1 pekee yake. Verse 2 inasema, I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut bars of iron. I will give you the treasure of darkness and the hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, I am the God of Israel. For Jacob, my servant's sake, and Israel, my elect, I have even called you by your name. I have named you though you have not known. I am the Lord, and there is no other. There is no God beside me. I will guide you, though you have not known. Swahili.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Koreshi ni mfalme ambaye alikuwa anapaswa kuzaliwa. Unakumbuka pale anaposema niangalieni mkaokolewe.
Mkaokolewe.
Niangalieni mimi mkaokolewe. Wakina nani? Soma.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia.
Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niangalieni mkaokolewe. Na hili neno anaongelesha ncha zote za dunia. Wahindu wenye wakuli nyama wanasema Mungu wao ni ng'ombe, kwa sababu ndiye aliyeokoa yule mtoto alipokuwa amefiwa na mamake. Wakimwangalia yeye wanaokolewa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Masikini mwenye amefungwa na laana za kwao, ukimwangalia yeye Mesia unaokolewa. Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Waliowekwa watu kwa mashetani, kwa mizimu na mapepo inaingia ndani mwao, wakimwangalia yeye wanafanya nini?
Wanaokolewa.
Wawe Wakamba na uchawi wao, wakimwangalia. Praise the Lord.
Hallelujah.
Niangalieni. Bwana anataka focus yetu yote iwe juu yake, tension yetu yote iwe juu yake. Ncha zote, we ulirogwa na nani? We ulifungwa na nani? We ulilaaniwa na nani? Ili uokolewe, uko katika state ambayo you need a savior. Praise the Lord.
Hallelujah.
So anasema niangalieni. Mtu anaanza huduma, anaanza kutafuta wazungu. Masaa ya kutafuta wazungu ni mengi zaidi kwa mtandao kuliko masaa ya kuweka magoti chini na kutafuta Bwana. Sasa hii speaker niliuziwa na huyo jamaa, alikuwa na wazungu wa German ambao walimpa mabilioni ya pesa. Watu wamekataa kumwangalia Mungu, Wanaangalia wanasiasa. Mwanasiasa akuje kanisa, umweke kwa madhabahu, akuje aanze kupiga siasa hapa, ndiye atoe shilingi elfu ngapi ya kupatie, ndiye sina chochote. Mimi ninaweza tajwa kama pasa mwenye hana kitu kabisa, maana mimi kweli. Sasa kama basi ni kukimbiza wanasiasa, basi ni mimi ningavaa niwakimbiza nikiwaona. Mtu anaanza kukimbia kutafuta wanasiasa wakuja wasupport huduma yake. Tunataka kununua, tunaanza kutembea kwa wanasiasa. Mpaka wao wenyewe wanajua tu mapasta ni watu wa shida. Kazi yao inakuanga tu kwa maombi. I thank God hakuna mwanasiasa ametuchangia hata shilingi. Watu wanataka kufaulu, wanaangalia mwanasiasa, wanaweka nyuma Mungu. So inakuwa wakati Mungu atakuja, Mungu anachukua second chance, maana first chance mwenye amechukua ni mwingine. Na hapo unakuta Mungu hataki, maana anataka yeye apatiwe nafasi ya kwanza. Kama mwanasiasa atakuja kuja ni kanisa. Are we together? Yes. Tunaweza mkaribisha akijua ni watu wako na msimamo wao. Kwa nini sitaki kukaribisha watu? Niliona Ruto ameenda huko kwa kina Mudavadi huko Maragoli, wamevalisha hii kilemba ya divai na kanzu, ngoma inacheza, Ruto ako hapo katikati na ngoma inatwangwa, Ruto aki. Nikamwona ameenda Bondo kwa kina Raila kuchangisha pesa. Nikaona amemvalisha hiyo nini ya msalaba hiyo kanzu. Ruto naongea, Ruto unamjua Ruto? Ama niite Kasongo ndio mjue? Jana nimeona news Ruto akiwa Coast amevaa na kanzu yake. Siongei uongo bwana, mbona shida luzi mimi naongea chini. Huyu mtu anakuanga wa dini gani? Kibaki sikuwahi kuona akifanya hiyo ujinga. Unaona hiyo ujinga? Kibaki alikuwa Mkristo na alikuwa tu hivyo. Moi alikuwa anahudhuria ibada sana sana Kabarak AIC, ndio ilikuwa home church ya President Moi. Hizi dini zingine zilikuwepo. Huyu Ruto wetu, praise God.
Hallelujah.
Wokovu sio namna hiyo. Niangalieni mkaokolewe. Ukichanganya hizi vitu, hizi dini ukizichanganya hata zingine unaweza kufa kitu. Hebu soma.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia.
Niangalieni mimi mkaokolewe. Ncha ngapi?
Zote.
Unaweza okoka. Hakuna. Na kama kuna kabila yenye inaweza okoka kabisa ni kabila ya watenda dhambi. Kabila yenye inaitwa wenye dhambi. Praise God.
Hallelujah.
Tusome 40 45, soma from verse 1.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi. Weka jina lako hapo. Wewe ni nani? Haya, tusome na usome jina lako kwa sauti. Haya ndiyo Bwana amwambiayo. Weka jina lako. Uko na jina?
Yes.
Uko na jina?
Yes.
Twende kazi.
Haya
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Masihi wake.
Anaongelesha watendakazi, watumishi wake. Biblia inasema ametufanya kuwa makuhani wa kifalme, a royal priesthood. Praise the Lord. So anaongelesha wale ambao kwa kweli ndani ya mioyo yao they are serving.
Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
Soma.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme.
Nitalegeza viuno vya wafalme.
Viuno vya wafalme.
Hapo hata siwezi tafsiri hiyo. Hebu tafsiri hiyo mwenyewe. Anasema atalegeza viuno. Yaani wafalme wanatirwa ndo murabala. Wanda kumurabala kutillo. Shawayona murabala ikikamata mtu. Murabala ikishika mtu, vitu zote zenye alikuwa amekwamilia na ana release. Omurabala kwa kutira ko. Umewahi na murabala? Sema amen. Analegeza Ya wafalme.
Mfalme.
Soma.
Ili kufungua milango mbele yake.
Ili kufungua milango mbele ya masihi wake, ili kufungua milango mbele ya watu wanaomtumikia, ili kufungua milango mbele ya watu ambao yeye amewashika mkono.
Amina.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Anasababisha kulegeza viuno vya wafalme. Praise the Lord.
Hallelujah.
Aha.
Hata malango hayatafungwa.
Ya kwamba malango hayatafungwa.
Hayatafungwa.
Unajua kuna watu wengine wanaishi kwa ulimwengu ambao njia yoyote ya kubarikiwa kwao imefunga tight. Mtu anang'ang'ana lakini hakuna kitu anaachia. Mtu amekuwa failure mpaka hata yeye mwenyewe anajua yeye ni failure. Kuna watu wameishi maisha ya kushindwa, wameishi maisha ya kulose. So
Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako
anasema ataenenda ama ataenda mbele zetu
na kupasawazisha mahali palipo paruza, palipo paruza.
na atapasawazisha mahali palipoparuza. Sema aende, aende mbele yangu, asawazishe, alevelize kila mabonde, alevelize.
Aende. Aende mbele yako.
Praise the Lord. Kuna vitu zingine unaweza pambana na nguvu zako na hekima yako na usomi wako and still you fail. Ikiwa Bwana atakuongoza, yale yote yenye uliona yalishindikana, yalifarakana, yalitokota, yakaharibika, anakurestore.
Amen.
Praise the Lord.
Nitavunja vipande vipande
Atavunja vipande vipande milango ya shaba.
milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Praise the Lord.
Haleluya.
Atavunja vunja milango ya shaba na kukatakata.
Ya shaba na kukatakata mapigo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hebu soma.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Sema zivunjike.
Zivunjike.
Sema zivunjike.
Zivunjike.
Sema kila mlango wa shaba ya chuma mbele yangu iliyofungika kwa ufalme wa giza unifrustrate, hiyo malango ivunjike. Bwana ayavunje, Bwana ayavunje, Roho Bwana ayavunje, Roho Bwana ayavunje. Sema amen. Hebu soma.
Na kukatakata mapingo ya chuma.
Atakatakata mapingo za chuma.
Ya chuma. Amen.
Unajua hata wewe mwenyewe ukiita Bwana, itia Bwana jambo lenye akifanya, watu watajua kuna Mungu amefanya kitu kwa maisha yako.